Popote pale ulipo, hujambo. Moja kwa moja kutoka studio zetu mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu, mimi ni Skola Kisanga.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo, nami ni Regina Mziwanda.
Miongoni mwa yale utakayosikia katika matangazo haya ya Dira ya Dunia.
Jeshi la Israel linafanya mashambulizi mjini Beirut baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuwataka kuendelea kupambana kwa nguvu zote nchini humo dhidi ya Hizbullah huko Lebanon.
Ibada ya kumbukumbu imefanyika nchini Kenya kuenzi watoto zaidi ya 20 waliofariki katika ajali mbaya ya moto katika shule moja ya bweni mapema mwezi huu.
It's much better for parents to be buried by their children as opposed to parents burying their children. These young souls, innocent, our heart cries for them.
Viongozi wa Afrika wanaendelea kusisitiza umuhimu wa nchi kutoka bara hilo kuwa na nguvu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
An institution that excludes 54 African countries with 1.4 billion people while allowing one nation to veto decisions of the remaining 193 member states is simply unacceptable.
Na mwanaume mwenye umri wa miaka 88 ambaye ni mfungwa muda mrefu zaidi duniani ameachiliwa huru na mahakama ya Japan baada ya kugundulika alifungwa kimakosa.
Viwanjani, Manchester United yazidi kupoteza mwelekeo michuano ya Ulaya. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Ivei Buchana.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameelekeza jeshi la nchi hiyo kuendelea na mapigano kwa nguvu zote dhidi ya wapiganaji wa Hezbollah licha ya mito kuongezeka kutaka kusitishwa kwa vita hivyo mara moja. Ofisi ya waziri mkuu wa Israel imesema Benjamin Netanyahu hajajibu chochote juu ya pendekezo iliyotolewa na Marekani na Ufaransa la kusitisha mapigano kwa siku 21. Waziri wa mambo ya nje wa Israel amesema kuwa hakutakuwa na usitishaji vita hadi pale watakapopata ushindi dhidi ya kundi la Hezbollah. Akizungumza na BBC, Boaz Bismuth, mwanachama cha chama cha Likud kinachoongozwa na waziri mkuu, ameunga mkono msimamo wa Netanyahu.
Well, it's very easy. I mean, I know what my Minister of Foreign Affairs has said.
Ni jambo rahisi sana, manake najua kile ambacho waziri wa mambo ya nje amesema, na pia niliyasikia majibu ya waziri wangu mkuu kwamba hakuna usitishaji vita. Lakini lazima mwelewe, Israel haijatilia maanani swala la kwenda vitani. Vita hivi vinaweza kumalizika mwishoni mwa mahojiano tunayofanya hivi sasa. Namaanisha kwamba ikiwa mateka watarudishwa na kundi la Hamas kusambaratishwa na kuondoka Gaza, na vivyo hivyo kwa kundi la Hezbollah kuenda wanapopaswa kuwa, kutakuwa hakuna sababu ya vita hivi. Lakini kwa sababu Hezbollah bado hawajafanya hivyo, kwa nini Israel isitishe mapigano?
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea kusikitisha kwake na mzozo unaoendelea nchini Sudan. Katika kikao cha mkuu wa majeshi ya Sudan Jenerali Abdel Fattah Al Burhan pembezoni mwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Guterres ameonya kwamba mapigano yanayoendelea yana madhara makubwa kwa raia na yanaweza kusambaa katika eneo kubwa zaidi. Matamshi yake yanakuja wakati mapigano kati ya jeshi la Sudan dhidi ya kundi ya Rapid Support Forces yakiripotiwa kutokea mjini Khartoum. Jeshi limelishambulia maeneo yanayoshikiliwa na RSF ikiwa ni pamoja na karibu na ikulu ya rais. Mapigano makali yanaendelea. Msemaji wa Umoja wa Ulaya amevielezea vitisho vilivyotolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin kama vya kizembe na visivyovumilika baada ya kiongozi huyo kusema kwamba Urusi inaweza kujibu kwa silaha za nyuklia iwapo anga yake itashambuliwa. Peter Stano amesema kuwa Rais Putin kwa mara nyingine tena anaweka uwezo wake wa silaha zake za nyuklia hatarini na kuongeza kuwa Umoja wa Ulaya umepuuzilia mbali vitisho hivyo.
So this is just the continuation of the very irresponsible and unacceptable behavior on the
Huu ni mwendelezo wa tabia ya kutowajibika na isiyokubalika hasa kutoka kwa upande wa Rais Putin. Matamshi haya yanaonyesha wazi uhalisia wake kwa ulimwengu wote, haswa wakati huu ambapo kuna mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Tafasiri yake ni kwamba haoni haya kutumia uwezo wa silaha zake za nyuklia kama tishio kila mara. Kama Umoja wa Ulaya tunakataa kwa sauti moja tishio hili, na msimamo wa Umoja wa Ulaya bado haujabadilika.
And the position of the European Union remains unchanged.
Kampuni ya Honara Tanzania Public maarufu kama Tigo imejitenga na shutuma za kuvujisha taarifa za simu za makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu, ikisema kampuni mama ya sasa ya Tigo haikuwa mmiliki wake wakati tukio hilo lilipotokea. Taarifa hiyo inatokana na kesi inayoendelea nchini Uingereza kati ya kampuni ya Millicom na iliyokuwa ikimiliki Tigo na aliyekuwa mfanyakazi wake Michael Clifford ambaye sasa amefukuzwa kazi. Kwa mujibu wa gazeti la The Guardian la Uingereza, Clifford aliwasilisha maelezo yake katika mahakama ya London kuwa chanzo cha kufukuzwa kwake ni kutoa ripoti ya jinsi kampuni hiyo ilivyotoa taarifa za mawasiliano ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Hatimaye ni kwamba mahakama ya haki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC inatarajia kuanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa na serikali ya Kongo dhidi ya Rwanda kuhusu uhalifu unaohusishwa na mzozo wa usalama katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Katika kesi hiyo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaituhumu Rwanda kwa ukiukwaji wa mamlaka yake na kupeleka wanajeshi ndani ya ardhi yake. Ripoti mpya ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch inashutumu jeshi la Rwanda na kundi la waasi la M23 kwa kushambulia kwa makombora kambi za wakimbizi na maeneo yenye msongamano wa watu karibu na mji wa Goma. Ripoti hiyo pia inawashutumu wanajeshi wa Kongo kukaa karibu na makambi ya wakimbizi na hivyo kuhatarisha zaidi maisha ya raia. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Leo hii uko nami Regina Mziwanda, mwenzangu ni Skola Kisanga, tupo pamoja katika studio zetu mjini Dar es Salaam, Tanzania.
Pembeni kabisa.
Naam.
Karibu msikilizaji, na moja kwa moja tuanze taarifa yetu kuu ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelielekeza jeshi la nchi hiyo kuendelea na mapambano kwa nguvu zote dhidi ya wapiganaji wa Hezbollah licha ya miito ya kuongezeka ya kutaka kusitishwa kwa vita mara moja. Ofisi ya waziri mkuu wa Israeli inasema Benjamin Netanyahu hajaonyesha uitikio wowote juu ya pendekezo lililotolewa na Marekani na Ufaransa la kusitisha mapigano kwa siku 21. Taarifa hii kwa kina inaelezwa na Halima Nyanza.
Tayari jeshi la Israeli limearifu kufanya mashambulizi katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, baada ya maelekezo hayo ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Taarifa hiyo imekuja baada ya Marekani, Uingereza na washirika wengine kutoa wito wa siku 21 za kusitisha mapigano kati ya Israel na wapiganaji wa Hezbollah. Msemaji wa serikali ya Israel David Mencer amezungumzia pia kauli hiyo ya Benjamin Netanyahu.
The Prime Minister's reiterated that, yes, of course, Israel is open to diplomacy, as we have been.
Waziri mkuu amelisisitiza hilo. Ndiyo, bila shaka Israeli ipo wazi kwa diplomasia kama tulivyokuwa.
It's always our go-to option.
Siku zote ndio chaguo letu.
We've been in this situation for a year now.
Tumekuwa katika hali hii kwa mwaka sasa, lakini Israeli bado haijajibu pendekezo hili la Marekani na Ufaransa.
But Israel has yet to respond to this particular American French proposal in terms of Israel's military action to defend this continue fighting with full force.
Kwa hatua ya jeshi kulinda nchi hii, waziri mkuu ameliagiza jeshi kuendelea na mashambulizi kwa nguvu zote.
Naye waziri wa mambo ya nchi za nje wa Israel amesema pia hakutakuwa na usitishaji wa vita mpaka ushindi upatikane dhidi ya Hezbollah. Baadhi ya wakazi wa mji wa kusini mwa Israel wa Haifa wamezungumzia pendekezo hilo la kusitisha mapigano, ikiwemo mama huyu Fida Khoiri.
צריך לעשות הפסקת אש, זה כבר מזמן.
Tumekuwa tukihitaji usitishwaji wa mapigano kwa muda sasa.
המלחמה הזאת נסחפה לפי דעתי יותר מדי זמן, זה לא אמור להיות ככה לאף עם, את האמת, זה לא אנושי.
Vita hivi vinaendelea kwa muda mrefu sasa. Hatuwezi kwenda hivyo, sio binadamu. Nina matumaini vitamalizika moja kwa moja, sio tu kwa wiki chache.
והלוואי שיפסיקו את זה מאז לתמיד, זה לא לכמה שבועות.
Awali jeshi la Israeli lilisema limeshambulia maeneo 75 ya Hezbollah na katika eneo la Bekaa usiku wa kuamkia leo. Wizara ya afya ya Lebanon imesema idadi ya waliouawa leo katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel ni 26, huku raia 19 wa Syria ni miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la anga la Israel katika mji wa Yonin. Lebanon ni makazi ya wakimbizi wengi ikiwemo wakimbizi milioni 1.5 kutoka Syria ambao wamekimbia vita nchini mwao. Kwa sasa wakimbizi hao wa Syria wana wasiwasi juu ya hatima yao, hususan mahala pa kujistiri, kwa kuzingatia kuwa mahala ambapo panaandaliwa kwa watu kujihifadhi ikiwemo maeneo ya shule ni kwa ajili wa Lebanon tu. Lakini hata hivyo, waziri wa mambo ya ndani wa Lebanon Akizungumza na waandishi wa habari, amesema tayari wakimbizi hao wa Syria wameandaliwa makazi kwa ajili yao. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 90,000 wamekimbia makazi yao nchini Lebanon tangu siku ya Jumatatu wiki hii baada ya Israeli kufanya mashambulizi makali kwa njia ya anga. Qatar ni moja ya nchi ambayo inaunga mkono pendekezo la kusitisha mapigano na pia msuluhishi wa vita vya Gaza. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Doha, msemaji wa serikali ya Qatar Majid Al Ansari ameelezea hali ilivyo nchini Lebanon.
Tumepata habari mbaya kutoka Lebanon kuhusiana na kulengwa familia nzima. Ni hali ya kikatili kama ilivyokuwa Gaza. Tunaona watoto wakiwa wenye huzuni. Tunaona kwamba hakuna kuchagua kati ya raia na wanamgambo katika kufanya mashambulizi haya, na hivyo tunajua kwamba kila dakika ambayo vita hivi vinaendelea itamaanisha watu zaidi kuuawa. Kwa hiyo tunaunga mkono taarifa hii ya pamoja na tunafanya kazi na washirika wetu ili kuhakikisha kuwa kuna usitishaji wa mapigano mara moja nchini Lebanon.
Naye waziri mkuu wa Lebanon akizungumza katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ameelezea pia kufurahishwa na wito wa kimataifa wa kusitishwa kwa mapigano kwa siku 21 kati ya Israel na wapiganaji wa Hizbullah, lakini hata hivyo amesema hilo litafanyika iwapo tu Israel itatekeleza azimio hilo la kimataifa.
Ni taarifa yake Halima Nyanza.
Naam, tuelekee nchini Kenya ambako ibada ya kumbukumbu imefanyika mapema asubuhi ya leo kuwakumbuka na kuwapa buriani wanafunzi 21 waliofariki katika ajali ya moto shuleni nchini Kenya. Moto huo ulitokea katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha katika eneo la kati mwa Kenya mnamo Septemba 5 na kusababisha miili 19 kuteketezwa bila ya kutambulika. Victor Kenani anaarifu zaidi.
Katika ukumbi, masanduku 21 yaliyokuwa yamebeba mabaki ya marehemu yalikuwa yamepangwa, yakitoa hali halisi na kufichua kile kilitokea katika usiku huo wa giza. Familia, ndugu, jamaa na marafiki walikuwa katika hali ya huzuni, wakidondokwa na machozi, huku wakijaribu kuwazia msiba huu huzuni na mafadhaiko tele. Wafanyikazi wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya walikuwa wamejenga mahema kadhaa ili kutoa usaidizi kwa walioshindwa kustahimili. Ibada hii iliyokuwa ya madhehebu kadhaa ikiendeshwa huku ukumbi ukiwa umejaa. Ibada hii inakuja karibu wiki moja baada ya mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor kuthibitisha kwamba sampuli za DNA na waathiriwa ziliendeshwa na kulinganishwa na wazazi wao. Viongozi waliohudhuria wakitoa rambirambi zao kwa jamaa na marafiki. Waziri wa elimu Julius Migos aliwakumbuka waathiriwa kwa kusoma majina yao na kutoa heshima kwa vijana waliopoteza maisha yao katika janga hilo.
The loss of these young lives is not going to be in vain.
Vifo vya vijana hawa havitakuwa vya bure.
As a ministry, we have made the decision that this has to be the turning point.
Kama wizara tumeamua kuwa hii lazima liwe mwanzo mpya. Shule zetu lazima ziwe sehemu salama ya kukuza uwezo wa watoto wetu.
Our schools must be safe havens for nurturing the potential of our children.
Tupo makini kutambua kiini cha mkasa huu uliosababisha vifo vya vijana hawa wachanga.
We are keen to establish the cause of the tragedy that cost these young lives.
Idara ya upelelezi inaongoza kwenye mchakato huu. Nasi pia kama wizara tunakagua kujua iwapo afisa wetu yoyote alikosa kuchukua hatua.
Establish if there was any omission on the part of our officers that will hold to account anybody found culpable for this incident.
Tutamwajibisha yeyote atakayepatikana na kosa la kuhusiana na mkasa huu.
Aidha, ametoa hakikisho kuwa serikali imejitolea kubaini chanzo cha moto huo na itamchukulia hatua yeyote atakabainika kuhusika. Aliongezea kuwa tayari serikali inachukua hatua za kitaifa ili kuzuia mkasa kama huu kutokea tena. Moto mbaya katika bweni la shule ya Hillside Endarasha ambayo ilikuwa na watoto wa kiume 156 mnamo Septemba 6 iliwaacha wanafunzi 21 wakiwa wamefariki na wawili wakiuguza majeraha ya moto. Wanafunzi 9 kati yao wamezikwa hii leo huku 10 wakipangiwa kuzikwa siku ya Ijumaa na wawili wa mwisho siku ya Jumamosi. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Taarifa yake Victor Kenani kuhusiana na ibada ya kumbukumbu ambayo imefanyika asubuhi ya leo kuwakumbuka na kuwapa buriani wanafunzi 21 waliofariki katika ajali ya moto shuleni nchini Kenya.
Ukurasa wetu wa Facebook, msikilizaji wa BBC Swahili, unatuandikia maoni yako hapa. Kama ambavyo alivyofanya, anaitwa nani huyu? Anaitwa Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania. Ajali za moto kwenye makazi na mikusanyiko ya watu yafaa kudhibitiwa kwa kuchukua tahadhari na za kiusalama mapema zaidi. Amezungumzia pia taarifa hii iliyokwisha muda mfupi uliopita.
Ngalama Maluta kutoka Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania. Israeli na kundi la Hezbollah wazungumze jamani, ili kumaliza mgogoro huo. Maoni yake. Ali Mrangi Gigiri Mresa, mdau asiyechuja kutoka Mabibo Vina, Dar es Salaam, Tanzania. Kiukweli vita ya Urusi na Ukraine imekuwa kama jipu sugu, kulikoni? Kefa Obancho Nchiri anatoa pole sana kwa familia zilizopoteza watoto hao huko nchini Kenya. Ameandika pia maoni yake kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Nazaeli Madede kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kuna haja kwa Israel na Hezbollah kusitisha mapigano ili kuepuka kitisho cha kupanuka kwa vita katika ukanda mzima wa huko Mashariki ya Kati. Hii ni BBC. Saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia. Habari kuu jioni hii ni pamoja na jeshi la Israel linafanya mashambulizi mjini Beirut baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuwataka kuendelea kupambana kwa nguvu zote dhidi ya kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Ibada ya kumbukumbu imefanyika nchini Kenya kuwaenzi watoto zaidi ya 20 waliofariki katika ajali mbaya ya moto katika shule moja ya bweni mapema mwezi huu. Na viongozi wa Afrika wanaendelea kusisitiza umuhimu wa nchi kutoka bara hilo kuwa na nguvu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Hii ni BBC.
Naam, unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, karibu tusonge mbele. Rais Joe Biden wa Marekani ametangaza kuachilia msaada wa karibu dola bilioni 8 kwa Ukraine kabla ya mkutano wa Rais Volodymyr Zelensky huko Washington. Katika taarifa yake, Rais Biden amesema fedha zote za kuimarisha usalama zilizosalia ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya Ukraine zitatolewa ifikapo mwishoni mwa muhula wake. Na vilevile ameongeza kueleza sehemu ya juhudi za kuboresha ulinzi wa anga. David Nkya na taarifa zaidi.
Hatua hii inakuja kuelekea mkutano wa siku ya Alhamis kati ya Rais Joe Biden na Rais Volodymyr Zelensky, ambaye anaomba kupewa ruhusa ya kutumia silaha za masafa marefu za nchi za magharibi dhidi ya maeneo ya kijeshi ya Urusi. Kuna dalili kwamba iwapo Donald Trump atashinda uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba, angeweza kupunguza kiwango cha fedha kwa Ukraine. Akizungumza katika hafla iliyofanyika kando ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Biden amesema kamwe Ukraine haitoachwa peke yake.
We stand with Ukraine.
Tunasimama na Ukraine kwa sasa na siku zijazo. Hilo linaanzia kwenye uwanja wa vita. Nimedhamiria kuhakikisha kuwa Ukraine ina kile inachokihitaji kushinda katika mapambano yake ili kuendelea kuwa nchi huru. Vita hivi vimeonyesha wa Ukraine wanaweza kufanya chochote wanachokusudia. Leo tunawaonyesha wa Ukraine kwamba kamwe hawapo peke yao katika vita hivi.
You're not alone. You're not alone in this fight.
Wakati huo huo, msemaji wa Umoja wa Ulaya amekitaja kama kitisho cha kizembe na kisichovumilika kutoka kwa Rais Putin kuwa anaweza kujibu kwa kutumia silaha za nyuklia iwapo kutatokea mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya Urusi. Peter Stano amesema Putin anajaribu moto ambao hatoweza kuuzima, na hii siyo kwa mara ya kwanza akicheza kamari na silaha zake za nyuklia. Ameongeza kwamba Umoja wa Ulaya hautokubali vitisho hivyo.
So this is just the continuation of the
Kwa hivyo huu ni mwendelezo tu wa tabia ya kutowajibika na isiyokubalika kwa upande wa Putin, inayoonyesha kimsingi kwa ulimwengu wote, haswa kwa wakati huu ambapo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limekutana, na anaonyesha sura yake halisi kwamba yeye haoni haya kutokana na kucheza kamari ya nyuklia tena na tena. Kwa hiyo sisi bila shaka tunakataa kwa nguvu zote tishio hili, na msimamo wa Umoja wa Ulaya bado haujabadilika.
of the European Union remains unchanged.
Wakati hayo yakiendelea, spika wa bunge la Marekani Mike Johnson ameitaka Ukraine kumuita na kumwondoa kazini balozi wake mjini Washington, huku mzozo kati ya chama cha Republican na Rais Zelensky ukizidi. Hatua hii inakuja baada ya Rais Zelensky kutembelea kiwanda cha silaha huko Scranton, Pennsylvania, mji alikozaliwa Rais Joe Biden, ambapo pia kuna wanachama wa hadhi ya juu wa Democrat. Katika barua kwa umma, kiongozi huyo wa chama cha Republican amesema kwamba ziara hiyo imetengenezwa kukisaidia chama cha Democratic kushinda uchaguzi ujao, jambo ambalo Zelensky amelikanusha.
Mzozo huo umetishia kuufunika mkutano wa Rais Zelensky na Rais Joe Biden siku ya Alhamis, ambapo anawasilisha mpango wa ushindi katika vita vya nchi yake dhidi ya Urusi. Tangu kuwasili kwake Marekani siku ya Jumapili, Zelensky ameongeza juhudi za kuishawishi Marekani na washirika wake wengine kutoa misaada zaidi kwa Ukraine ili kuweza kushinda vita dhidi ya Urusi. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.